Tunafahamu kwa sasa tupo kwenye kipindi cha usajili ambapo timu zinaboresha vikosi vyao, lakini pia kwa wale ambao hawakufanya vizuri kwa msimu ulioisha basi wanapewa mkono wa kwaheri, lakini kwa wale ambao walifanya vizuri wanaongezewa mikataba na wengine wanaendelea kusalia kutokana na mikataba yao ambayo bado inawaruhusu kubakia kwenye timu zao. Sasa taarifa kutoka ndani ya Simba Sport Club kuhusiana na kuongeza kwa mikataba kwa wachezaji ambao wapo na walifanya vizuri, na kwa mujibu wa ripoti ya kocha Robertinho Oliveira inaeleza kwamba wachezaji hao wanatakiwa kubaki kwa sababu ni msaada mkubwa kwa timu hiyo. Inaelezwa kwamba Simba wapo kwenye mazungumzo na kiungo wao mshambuliaji Clatous Chota CHAMA ili waweze kuongeza mkataba wa mwingine wa miaka miwili wa kuendelea kusalia kwenye kikosi hicho cha mnyama Simba Sport Club. Lakini pia winga hatari mzee wa kuteleza Didier Drogba wa Tanzania, namzungumzia Kibu Dennis Prosper, pia wapo kwenye mazungumzo naye na inaelezwa kwamba yupo karibu kusaini mkataba wa miaka miwili wa kuendelea kubakia kwenye kikosi cha Simba Sport Club kwa sababu kocha amesema anafaa kubakia kwa Simba Sport Club, lakini pia kiwango ambacho anakionyesha kwenye uzi wa Simba Sport Club kina thamani kubwa sana, na wameona ni vyema kumwongezea mkataba kabla mahasimu wao watu ambao wamemwona Kibu Dennis kuanza kumnyatia nyatia. Lakini pia kulikuwa na ripoti kwamba huenda Peter Banda pamoja na Pape Ousmane Sakho wakaondoka kikosini hapo, kukiwa na mazungumzo kati ya uongozi wa wachezaji hao pamoja na uongozi wa Simba Sport Club. Lakini ukitazama ripoti ambayo mkuu wa timu hiyo Robertinho Oliveira alisema kwamba wachezaji hao wanafaa pia kubaki, ingawa kumekuwa na ugumu sana kwa wachezaji hao kubaki kwa sababu Peter Banda ameomba kuondoka ndani ya Simba Sport Club, lakini pia kwa Pape Ousmane Sakho uongozi wake umepata ofa kutoka nje ya bara la Afrika kule nchini Ubelgiji wakimuhitaji mchezaji huyo ambaye ana umri mdogo kabisa. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kwa wachezaji hao kubaki Simba Sport Club, ingawa viongozi wanapambana kuhakikisha kwamba wanawabakisha nyota hao kwa sababu kocha amesema wabaki, lakini kuna ugumu kiasi fulani kwa sababu viongozi au uongozi unaowasimamia wachezaji hao umekuwa ukipush wachezaji wao waweze kuondoka. Inaelezwa pia kwa Peter Banda timu ya Azam inamhitaji kwenda kufanya kazi pale, ingawa uongozi wa Simba Sport Club umemwambia kwamba Peter Banda hawezi kuvunja mkataba, ila timu inayomhitaji iende pale Simba Sport Club waweze kuzungumza ili waweze kumwachia. Kwa hiyo kama Azam atakwenda pale Simba, basi huenda Peter Banda naye pia ataondoka. Lakini pia kama viongozi wa Simba Sport Club watashindwa kupandisha dau kubwa kwa Pape Ousmane Sakho, basi huenda mchezaji huyo akapewa mkono wa kwaheri, kwa sababu bilioni 1 imewekwa mezani kuhakikisha kwamba nyota huyo anaondoka Simba Sport Club. Hizo ni update kutoka pale ndani ya Simba Sport Club kuhusiana na masuala mazima ya usajili na wachezaji ambao wanabaki na wale ambao wanaondoka. Kwa story zaidi endelea kusubscribe hapa hapa, endelea kusogezea update zote kuhusiana na habari za usajili nje na ndani ya Tanzania.